Uendeshaji wa shughuli na utoaji wa huduma kwa umma katika kaunti zote nchini ni changamoto kubwa kwa magavana, kwani fedha walizonazo hazitoshi.
Kenya shillings 20.31 billion is owed to 27 counties for August 2022 allocation, and Kenya shillings 31.45 billion is owed to 47 counties for September 2022 allocation.
Isitoshe, sintofahamu iliyoko katika kupitisha mswada wa mgao wa ziada kwa kaunti umesababisha deni la mgao wa ziada wa shilingi bilioni 27.68 za mwaka wa kifedha wa 2021-22 na shilingi bilioni 37 za mwaka huu wa kifedha. Na matokeo yake:
Payment of salaries to county officials, 2, purchase of medical supplies, 3, stalling of development projects, and 4, interventions required to mitigate the drought and disaster that is going on.
Maelekezo kutoka kwa ofisi ya mdhibiti wa bajeti yamekataliwa na baraza la magavana, likiashiria hatari ya baadhi ya wafanyakazi kukosa mishahara kwa kutokuwa katika mfumo wa kidijitali.
To resolve the payment issues, county governments will furnish the Office of Control of Budget with the required information to facilitate payment of their salaries. We are requesting His Excellency, the President, to direct the National Treasury to grant the COG a vote for direct funding.
Juma lijalo, naibu rais Rigathi Gachagua anatarajiwa kuongoza mkutano wa IBEC, na miongoni mwa ajenda ni uwasilishaji wa mgao wa fedha za kaunti kwa wakati ufaao na kulipwa kwa madeni ya waliofanya biashara na serikali za kaunti. Ben Kerera, K24, Nairobi.